Mtazamaji wa Asenga Online TV, hii hapa ni Campus Talent ambayo inakuletea vipaji mbalimbali ambavyo viko katika vyuo vya Tanzania, haswa Dar es Salaam na kampasi yetu ya DUCE, ambapo Asenga Online TV imeoriginate. Na leo kwenye kipindi chetu tuko na msanii wa Bongo Flava ambaye anachipukia na anakuja kwa kasi katika kujitahidi kufanya mziki wake kuweka kwenye ramani ya Bongo Flava Tanzania. Tunamuita Bigman Classic, ambaye anatokea campus ya DUCE. Tuko naye kwenye exclusive interview hosted by MC Chalo. Nyuma ya kamera tupo na Asenga ambaye anafanya muonekano huo. Tutamsikia Bigman atatuambia ameanzia wapi mziki wake, changamoto ambazo anakumbana nazo na nini anakifanya hasa ili aweze kupush mziki wake ufike kwenye ramani ambayo inahitajika zaidi na zaidi tuweze kumfahamu wa Tanzania. Bana, mambo vipi?
Ah, fresh, mishe vipi?
Shwari bana, karibu kwenye Asenga Online TV.
Si, nashukuru sana.
Feel like you are in your home, au sio?
Fresh.
Mimi naitwa MC Chalo. Wewe majina yako kamili ya usanii unaweza ukajitambulisha?
Mi kwa majina ya kazi au usanii naitwa Bigman Classic. Kuna baadhi ya watu wananiita Bongo Kid Fresh.
Bana, Bigman Classic au Bongo Kid. Unatokea wapi bana? Hebu tuambie vizuri.
Mi Kiskani ni Tabora. Wanaita Mboka City.
Mboka City Tabora, kwa mzee wa Sukuma ndani, au sio?
Yes, Tabora. Sukuma ndani. Kwa hiyo tunasukuma ndani hadi vitu vikali vikali nini, ngoma kali tunasukuma zote ndani.
Bana, Bigman Classic from Tabora tuko naye kwa studio now, exclusive interview inaendelea. Na umeanza lini mziki wako wa Bongo Flava na kwa nini umejikita kwenye mziki wa Bongo Flava?
Mziki wa Bongo Flava mimi nimeanza nikiwa kidato cha 4. Yaani nyimbo yangu ya kwanza kurekodi ilikuwa ni mwezi wa 4 kama sikosei, likizo ya mwezi wa 4 nikiwa kidato cha 4.
Kwa nini uliamua kujihusisha na aina ya mziki wa Bongo Flava na sio gospel au hip hop? Kwa sababu wewe najua unaimba.
Ya, naimba ndio.
Kwa nini uliamua kuchagua hiyo side?
Ujue nilivyofika kwanza pale nani Olevo ile form 1 nikakuta kuna vipindi tofauti tofauti vya talent. Kwa hiyo hivyo vipindi vilini encourage na mimi kuanza kufanya huo muziki. Kwa hiyo kuanza labda kuandika mashairi, si verse nini, nilianza mapema sana nikiwa form 1. But nyimbo yangu ya kwanza kurekodi nimerekodi nikiwa form 4. Ndio mara ya kwanza naingia studio.
Bana, ulianza mapema sana. Na nani alikuinspire mpaka ukaanza kujihusisha na mziki?
Kiukweli nilikuta pale kuna washikaji wengi sana wanaofanya muziki. Kuna wadau wengi sana mtaani wanafanya muziki. Pale skuli nilikuta watu wanafanya muziki. Kwa hiyo na mimi ikanipa morali ya kufanya hicho kitu.
Bigman Classic, unaonekana umeanza mziki zamani kidogo. Mpaka sasa hivi kuna kazi ngapi umezifanya au umezirekodi?
Kazi zipo nyingi nilizofanya. Kwa mfano, mara ya kwanza kuingia studio nilifanya kazi kama mbili. But baadaye nilikuja nikafanya kazi. Kuna kazi nilizoshirikishwa, kuna kazi za mimi peke yangu. Kwa hiyo kuna kazi nyingi yani.
Kazi nyingi umezifanya. Ngoma yako ya kwanza kabisa kwenye memory zako ambapo ulirekodi ilikuwa inaitwa nini?
Ngoma yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Kademu ka Kichaga.
Ala, Kademu ka Kichaga. Watu wa kanda hizo mnawapenda mademu wa Kichaga, ehe. Content ilikuwaje? Content ya wimbo?
Kiukweli mimi nilikuwa nazungumzia nini ujue? Nilikuwa nazungumzia ni demu fulani hivi. Ni demu ambaye yani nilitokea kumkubali yani. Kwa hiyo nilivyoimba nikawa kama namsifia hivi.
Mtazamaji wa Asenga TV Online bana, inaonekana Bigman Classic anawakubali sana mademu wa Kichaga. Bana, mpaka sasa hivi kuna video ngapi ambazo umezifanya kwenye ngoma zako za audio ambazo umezitoa? Video ngapi umefanya?
Mpaka sasa hivi kutoka na changamoto za hapa na pale nimefanya video moja.
Umefanya video moja. Ngoma gani inaitwa?
Nina imani, ngoma ya Nina Imani.
Nina imani ngoma fulani inayofanya vizuri sana kwenye YouTube account yake, ukiingia utaiona pale, inafanya vizuri sana, video inang'aa na mandhari niliipenda. Ulifanyia wapi bana ile video?
Ya, hiyo video nimefanyia mazingira ya kiskani hivi. Kuna sehemu inaitwa Ndala. Ndala.
Nilifanya na director anaitwa Omi the Don.
Omi the Don wa huko huko.
Yes, Omi the Don. Sasa hivi yupo huku kikazi zaidi, yupo huku Dar es Salaam huku.
Bana Bigman Classic, nini kinakukumba au changamoto gani zinakukumba wakati unafanya mziki wako kama hivi?
Da, changamoto ni nyingi. Yaani changamoto ni nyingi kwenye mziki. Kwanza kuna wasanii wengi, cha kwanza hicho. Sasa kama kuna wasanii wengi, kwa hiyo yani kunakuwa na competition kubwa. Nje na competition, mtaji ni changamoto kubwa. Mtaji unahitajika kwenye kupromote kazi yenyewe, namna hata kurekodi, kufanya video, kufanya vitu vikubwa katika mziki.
Yes. Mpenzi mtazamaji wa Senga TV Online, Bigman Classic anakuambia anakumbwa na changamoto mbalimbali ambazo katika namna moja au nyingine zinamfanya anashindwa kuendelea kufanya vizuri kwenye kazi yake ya muziki ambayo ameichagua. Mtazamaji, kama unaweza kumsaidia katika kummanage, kwanza una management?
Hapana, sina.
Haya, mpaka unajisimamia?
Najisimamia mwenyewe, najisimamia mwenyewe, najisimamia mwenyewe, yani harakati zangu zote najisimamia mwenyewe.
Mpaka sasa hivi hana management. Mdau au mpenda burudani muziki, basi unaweza ukamsponsor na kummanage Bigman Classic ili aweze kupandisha hadhi muziki wake na kuweka kwenye ramani fulani ambayo ni more beneficial. Bana, wewe unasoma kwa sababu Campus Talent ni kipindi ambacho kinasaka vipaji na kuangalia vipaji vilivyopo kwenye campuses mbalimbali za vyuo. Tumekuja Duse, tumekutana na wewe, ni mwaka wa kwanza, ndio kwanza umeanza chuo.
Ndio.
Unawezaje kumanage ratiba ya chuo na ratiba yako ya kimuziki?
Sema masuala ya chuo na masuala ya mziki ni namna tu ya kupanga ratiba yako. Kwa sababu kuna baadhi ya siku labda kuna free, yani kuna hamna, unakuta hauna kabisa kipindi, kwa hiyo unafanya vitu kama hivyo.
Aha. Alafu kuna nyimbo mbalimbali ambazo umezifanya. Kati ya nyimbo zako zote ni wimbo gani ambao umewahi kufanya vizuri zaidi kuliko nyimbo zako zote?
Pigo, pigo, pigo.
Pigo ndio miongoni mwa nyimbo zako ambazo zimewahi kufanya vizuri.
Ya, imefanya vizuri.
Nini
Nikiangalia kwenye media tofauti tofauti kule Tabora ilikuwa inapigwa na ilishawahi kuingia kwenye top 5 za Tabora kwa CGFM radio.
Pigo ilishawahi kuingia hata kwenye top 5 mbalimbali za radios.
Yeah.
Ili tuweze kuielewa Pigo, unaweza ukatupa akapela kidogo watu wakaelewa Pigo ni wimbo gani na kwa nini uli hit kwenye memory ya nyimbo zako.
Kapela naweza nikawapa.
Tupe baba.
Yeah. Umenipiga pigo kubwa, de ile minalia, kwenye vichako umenitupa, ha. Pendo langu umelitupa, kwenye jangwa la nyahuka, sijui wapi nitashika, ha. Mwenzako sikubishana na moyo, nikapenda pasipopendeka, kumbe vigima ni kibogoyo, siviwezi vilivyokauka. Mwenzako sikubishana na moyo, nikapenda pasipopendeka, iye. Kumbe vigima ni kibogoyo, siviwezi vilivyokauka. Inatosha.
Asante sana, asante sana Bigman, melody kali, mziki mkali, na ni miongoni mwa nyimbo ambazo ilifanya vizuri sana kwenye records ya nyimbo zake zote ambazo amewahi kurekodi. Mpenzi mtazamaji wa Senga TV Online, dogo ana kipaji, dogo anafanya vizuri na anafanya juhudi katika kuweka mziki wake kwenye ramani ya Bongo Flava Tanzania. Bana Bigman, kuna Tanzania kuna wasanii mbalimbali wanafanya mziki, wako wengi sana, kuna labels mbalimbali. Je, role model wako ni nani au unamwangalia nani katika hii game?
Yani hapa Tanzania kweli kuna wasanii wengi sana wakubali, but Rich Mavoko.
Aha.
Rich Mavoko yani namwangalia sana huyo jamaa, yani natamani niwe kama yeye.
Kwa hiyo role model wako ni Rich Mavoko.
Yeah, Rich Mavoko.
Kwa nini Rich Mavoko?
Lifestyle yake, kazi zake, sauti yake nini. Yani ndo ninavyovipenda yani.
Au kama we ni mshabiki na role model wako ni Rich Mavoko, Rich Mavoko alikuwa anajitegemea mwenyewe na management nyingine, akatoka akaenda record label ya WCB. Ulichukuliaje kile kitendo cha Rich Mavoko?
Kitendo cha Rich Mavoko kujiunga WCB kwangu yani Niliona kama ni jambo la kawaida. Kwa sababu mtu anavyoenda kujiunga labda sehemu fulani ana malengo fulani. Kwa hiyo na Rich Mavoko alikuwa na malengo fulani, labda kupanua mziki wake labda utoke nje ya Tanzania.
Ala, kuna timu za Bongo Flava music ambazo ziko Tanzania. Mara nyingi zinajulikana, kuna timu Wasafi na timu Kiba. Uko upande gani?
Siwezi kuzungumzia hilo.
Kwa nini usizungumze hilo?
Mimi siko kitimu zaidi, ila niko kimziki zaidi yani.
Lakini ukiambiwa chagua moja, uko wapi?
Siwezi kuchagua.
Big Man unaonekana bisho sana. Vipi? Una mahusiano au uko kwenye dating now?
Hapana.
Bado uko single?
Bado niko single.
Mtazamaji wa Senga TV Online, mtoto mlito, mtoto mbichi kabisa yuko single. Basi wale wadada changamkieni dili ili hapa, au sio? Hii hapa ni Campus Talent ambapo leo tupo na Bigman Classic anatueleza mziki wake alipoanza mpaka alipofika kwa sasa hivi katika kusaka na kupambana kuhakikisha mziki wake anaufikisha mbali. E bana, leo umepata interview. Hii ni interview yako ya ngapi kuanzia umeanza mziki wa Bongo Flava?
Nishawahi kufanya interview nyingi sana. Nimefanya interview kuna VOT FM, kuna CJFM Radio, kuna Highlands FM. Kiukweli nimefanya interview nyingi, siwezi kuzitaja zote.
Okay. Huyu ni mwanafunzi from Duse Campus ambapo ni Dar es Salaam College of Education ambayo inachukua walimu tu. Na wewe in fact ni mwalimu.
Yeah,
Mwalimu kwenye mziki. How comes?
ni kawaida, sema ni majukumu. Ni majukumu tu.
Ni majukumu.
Yeah.
Duse ni sehemu pia yenye vipaji. Kuna waimbaji, kuna wanamziki, kuna waigizaji, kuna vipaji kibao. Mziki wa Duse au sanaa ya Duse unaizungumziaje kama mwanamemba wa Duse Art?
Kiukweli mziki wa Duse naona yani kama kuna steps fulani zinatokea. Ukiangalia kuna jamaa mmoja anaitwa, kuna mshikaji kaimba ngoma kali sana inaitwa Nigande.
Nigande.
Plankizo yeye, Plankizo.
Oh, Plank Wizo namfahamu sana, anafanya vizuri sana.
Kwa kweli nilivyoisikiliza ile ngoma, niliona kweli watu wanapambana na watu wanafanya vizuri na watu wana vipaji kumbe.
Plank Wizo, shout out to you. Naona Big Man amekuwa appreciate. Na wewe unatokea Duse.
Yeah.
Unamwogopa nani kwenye game pale Duse?
Amna, mimi simuogopi mtu. Simuogopi mtu pale hivi.
Sasa uone ulivyo mu appreciate Plank Wizo na kumpa kiki, uone kama ndo unamwogopa.
Hapana, simuogopi. Sema nime appreciate kazi yake.
Ume appreciate kazi yake.
Yeah.
Kwa nini hujaingia kwenye sanaa ya uigizaji na wakati hata nikikuangalia unaweza ukafit kwenye comedian ukachekesha watu wakacheka?
Hapana, siwezi sema najua kuna kitu fulani unakuwa unakipenda, yani kule kupendelea. Kwa hiyo na mimi nimependelea nifanye muziki.
Umependelea ufanye muziki.
Yeah.
Ukiambiwa igiza unashindwa?
Sijawahi kujaribu, labda naweza nikafanya, ila sijawahi kufanya hizo kazi.
Katika records za Duse Campus semester iliyopita tulikuwa tuna Duse Got Talent ambapo ni mashindano ya vipaji, ya kusaka vipaji mbalimbali ambapo vipaji mbalimbali vilihusika katika kushindania tuzo na zawadi mbalimbali.
Yeah.
Na ulishiriki kwenye kategori ya waimbaji. Hebu tupe kwanza picha ya ushiriki kwenye event ya Duse Got Talent ilikuwaje?
Ile kwenye kushiriki kwenye Duse Got Talent kulikuwa na competition kwanza kubwa. Yeah, kulikuwa na competition kubwa kwa sababu ukiangalia kulikuwa na wasanii ambao walisajiliwa kama sikosei 20 au 20 na kitu hivi. Kwa hiyo ni competition kubwa.
Competition ilikuwa kubwa na mshindi wa kwenye kategori ya uimbaji ambapo alichukua dada yule rapper, kulikuwa kuna hujuma au je, haki ilitendeka?
Haki ilitendeka, yani kwa mtazamo wangu haki ilitendeka. Kwa sababu ambao hatukuchukua maana yake hatukukidhi, labda hatukufika level fulani ambazo yeye alifika.
Asante sana Bigman. Bigman, washabiki zako wanaweza kukupataje kwenye social media? Instagram wakufollow kwa jina gani? YouTube account kama unayo inaitwaje, ili tuweze kukufuatilia na kukujua zaidi.
Tukianza na kwa wengi sasa kule Facebook natumia Bigman Classic, kuna Instagram natumia ambigman_tz. Pia YouTube channel yangu natumia jina la Bigman Classic. Yeah.
Bigman Classic of course naiona sana kwenye Instagram na hata kwenye YouTube pia. Kwa hiyo watu waende kwenye Bigman Classic kwenye YouTube account yako, wa subscribe, wa share na comment pale
Yeah, washare, wacheki vitu vilivyopo pale hivi, wakomenti, wasambaze yani kwa wana nini.
ili uweze kujulikana zaidi. Cha mwisho cha kuwaambia mashabiki zako,
Cha mwisho cha kuambia mashabiki zangu ni kwamba kuna kazi zinakuja. Kuna projekti kama 2-3 hivi nimezifanya ndani ya likizo hii.
kazi kama mbili zinakuja. Shukrani zako ziende wapi?
Shukrani zangu za dhati ziende kwa wote wanaosupport muziki wangu.
Unaweza ukawataja baadhi.
Kuanzia mapresenter wote, watu kama nyinyi hivi. Yeah.
Mpenzi mtazamaji wa Senga TV Online, ilikuwa ni exclusive interview ya Bigman Classic kwenye Campus Talent, ambapo amefunguka mengi kuhusiana na mziki wake pamoja na ramani ya mziki wa Duse, na tumejua na tumemfahamu. Wadau, tumsapoti, tumshike mkono kwenye ngoma zake akiposti kwenye YouTube account yake, basi tuenjoy na kumfurahia Bigman Classic. Ulikuwa nami MC Chalo, Chalo the MC. Nyuma ya kamera tupo na Senga. Usahau kucomment, kusubscribe, kulike pamoja na kushare kwenye account Senga Online TV ili uweze kupata update zetu. Asante.